Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Boniface Lihamwike hii leo Aprili 19 mwaka 2023 amemhukumu kifungo cha miaka 20 kwenda jela Simon Kibindia miaka 35 kwa kosa la kukutwa na silaha aina ya gobole lililotengenezwa kienyeji kinyume cha kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili sheria ya silaha na milipuko. Awali jeshi la polisi Dongo katika doria walioifanya walimkamata mtuhumiwa huyo akiwa nyumbani kwake kijiji cha Ingusero Sidan akiwa na silaha hiyo iliyotengenezwa kienyeji kisha kumfikisha kituo cha polisi Kibaya na baadaye mahakamani. Mtuhumiwa alikutwa na silaha hiyo Februari 21 mwaka 2022 na kufikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kiteto ambayo ilipata kibali cha kusikiliza kesi hiyo kutoka kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, yani DPP. Hata hivyo, mtuhumiwa aliposomewa shtaka lake alikiri kukutwa na silaha hiyo nyumbani kwake. Hakimu Boniface Lihamwike alimweleza mshtakiwa huyo kuwa baada ya kukiri kinachofuata ni kupatiwa adhabu. Mwendesha mashtaka wa polisi Salum Isa alipoulizwa kama mtuhumiwa huyo ana rekodi ya makosa mengine alisema hana na kumwomba hakimu wa mahakama hiyo Boniface Lihamwike kutoa adhabu kali kwenye tabia za kumiliki silaha kama hiyo kinyume cha sheria. Mtuhumiwa alipoambiwa ajitetee aliomba shufaa ya hakimu kuwa hakuwa anajua kama kumiliki silaha hiyo ni kosa, huku mwendesha mashtaka akisema kutojua sheria si kinga ya kupata adhabu mahakamani. Mwaka 2013 aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda aliagiza wananchi wa Kiteto wawasilishe silaha zote polisi kutokana na migogoro ya ardhi ambayo baadhi yao walitumia katika mapigano hayo kinyume na sheria.
Mwaka 2013 wananchi lazimishwa warejeshe silaha hizo walizokuwa wanazitumia aina ya magobore kwa ajili ya vurugu zilizokuwa zinatokea baina ya wafugaji na wakulima huko Mrutangosi.
Tuna silaha, niseme hivi, lakini silaha ile ni mirathi katika sisi familia, hakuna aloweza kununua isipokuwa ni mirathi kutoka kwa mzee. Kama familia, silaha ile sisi tuliweza kumkabidhi kaka yetu mkubwa, lakini lengo la silaha ile ilikuwa kutusaidia katika sehemu mbili. Kwanza ulinzi wa shambani, lakini pia ulinzi wa mifugo.
Ni kweli watu waliambiwa wasalimishe silaha zao, lakini toka mwaka huu, toka wakati huo mpaka leo bado watu hawajarejeshewa silaha zao.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.